Wa nchi hiyo ameeleza nini kuhusiana na hali hiyo?
Laisha haikuonyesha na kitu, bali wizara ya hali ya hewa ndio inahusika na hiyo.
Na labda imetoa tahadhari gani?
Wizara ya hali ya hewa imetoa tahadhari kwa kuwa joto ni kali mno mjini Nairobi. Kwa hivyo kila Mkenya aweze kutembea na feni lake mkononi.
Unaendelea kusikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio Bonn, Deutsche Welle, shirikisho la Ujerumani. Tripoli. Wakati huo nchi ya Libya ikiendelea kusuasua taratibu, lakini anaeleza zaidi Umlhel anaripoti zaidi.
Wakati huo wananchi wengi katika nchi ya Libya wakiendelea kuangalia mtazamo mpya wa kiserikali ya mpito, lakini wananchi wengi wametaka serikali la kiraia, serikali ya kiraia ambayo itakayoongoza Libya. Wamewataka waasi kuiachia taasisi za kiraia. Raia mmoja katika nchi ya Libya hajui Kiswahili wala Kiingereza, lugha anaongea ni Kiarabu. Anaeleza kwa Kiarabu, jina lake anaitwa Abdurrahman Shafat. Alhamdulillah rabbil alamin, ama Libya ama العيد ama Muammar Gaddafi marhum ama dik العيد.
Na wakati huo tunarudi nchi ya Tanzania, ni nchi pekee barani Afrika inaendelea kuishi kwa amani na utulivu. Anaripoti zaidi Alfred Masako wa ITV. Wakati huo huo katika jiji la Dar es Salaam hali ya usalama ikizidi kuendelea, ujaliwe dada, mambo yakiendelea katika jiji la Dar es Salaam. Wakati huo anaripoti zaidi kutoka huko bungeni, katika bunge lililopita mwaka 2010 mpaka 11, wakati huo kilipozuka kitimtimu huko bungeni, wabunge nusura wachapane makonde, na wabunge walisema na ifungwe milango ili tuchapane makonde. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa Spika Mama Anna Makinda anaeleza kuhusiana na hali hiyo.
Waheshimiwa wabunge, naomba tutulie tafadhali. Jamani, waheshimiwa wabunge, kuna watu huko, kuna wananchi wanatuangalia hivi sasa. Sasa tunapofanya hivi sio vizuri. Tabu nani? Sugu, kaa chini tafadhali.
Na wakati huo waziri wa ujenzi Bwana John Pombe Magufuli naye anaeleza kwa ufupi.
Mheshimiwa Spika, ningependa kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kuhusiana na swala ya barabara ya kutoka Kilwa Road, kutoka pale polisi Kilwa Road moja kwa moja mpaka kule Mbagala itakuwa katika kiwango cha lami, kwamba barabara ni mbovu katika maeneo ya Zakhem, imekuwa na matuta mengi. Kwa hiyo wizara imeona hilo jambo kwamba imeshauri kwamba serikali ya Japani irudie barabara hiyo.
Akisema hayo, na hapa tusikilize hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage K. Nyerere, na yeye ni Mzanaki, anaeleza kuhusiana na nchi ya Tanzania kwa ufupi.
Kwamba Waafrika kama Waafrika wana haki ya kujitawala. Mara tufikiri kwamba Tanzania haijawajitawala.
Na je, hayati baba wa taifa alichukiaje rushwa? Hapa anaelezea.
Kwamba rushwa ni kitu kibaya sana katika nchi. Na sisi wakati wa utawala wangu wanafikiri kwamba rushwa iko, rushwa ilikuwepo, lakini kulikuwa na utaratibu wa kuweza kuikabili. Kwamba lazima tunapogundua kwamba yule aliyetoa na aliyepokea, wazani wanasema gaji ganyangi wote sawa, pumbavu kabisa. Kwamba tunataka rais anajua kwamba kuna ufa. Hatutoweza kumchagua kwa sababu ya utani wake, ama tumchague kwa sababu ya Uzanzibari wake. Hakuna.
Na je, Rais wa awamu ya pili alisemaje? Hii ifuatayo.
Serikali ni yenu. Serikali wananchi wenyewe waweze kutaka kujitawala wenyewe. Mwenye kutaka kujenga nyumba nzuri ruksa. Mwenye kutaka kuuza mitumba ruksa.
Je, rais wa awamu ya tatu na ya nne ilikuwaje? Hii ifuatayo.
Ninawashukuruni sana ndugu zangu wananchi. Ninawashukuruni kwa kujitokeza kwenu. Kuna wengine wamekuja na rafiki zao ama jirani zao, na kuna wengine wamekuja na wafanyakazi wenzao, lakini wote wameweza kutulia kwa uadilifu mkubwa.
Rais wa awamu ya tatu alimkaribisha rais wa awamu ya nne. Hii ifuatayo.
Jakaya Mrisho Kikwete, ninakupa sekunde 2 usalimie wananchi na si dakika 2. Jakaya Mrisho Kikwete, karibu sana.
Ndugu zangu wa Tanzania, najua kuna wengine roho zao zinauma.
Na je, msanii mmoja yeye anasemaje kuhusiana na shughuli hii ya leo? Hii ifuatayo.
Kwa kweli nashukuru sana kabisa. Watu wanaenda kukomoli kabisa, msosi, masodi, akia Mungu. Kusema kweli nafurahi sana bwana. Na kusabu zangu sikuoni, sijakutia ni machoni, akia Mungu. Miaka mingi imepita, sijakuona mpenzi wangu. Nimezunguki kokote Temeko, akia Mungu.
Msanii mwingine anaitwa Kingwendu anaeleza.
Bwana, kusema kweli na kula raha duniani jamani. Bwana, mtoto kipotamu katulie. Mimi hapa. Bwana, kusema kweli shughuli imetulia na shughuli ni watu wanapendeza. Jamani. Ukitizama maharusi wanapendeza. Bwana, mtoto ukiangalia shemeji jicho jicho.
Lakini tusikilize hii ifuatayo, na huyu ni msanii kutoka katika kundi la The Comedy anaeleza.
Yaani bwana hatari kabisa. Shemeji upo? Jamani. Yaani bwana, yani watu wanakula raha. Taratibu.
Lakini tusikilize hii ifuatayo. Kwanza kabisa nawatakia maharusi afya njema na Mwenyezi Mungu awajalie wapate watoto na si mtoto. Tuseme amin. Tuseme inshallah. Na vile vile wapate watoto waliokuwa wema. Na mtoto mwema utamjua pale ameanza kuongea, utamjua huyu ni mtoto mwema. Na amefikisha umri wa miaka 2 ama 3, ushampeleka nasari, unamjua kabisa huyu mtoto mwema. Utamjuaje? Utamjua pale mama au baba amerudi nyumbani, na wakati huo na yeye amerudi kutoka zake shule, utamsikia anasema. Anasemaje?
Shikamoo, shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Baba, leo shuleni tumesoma Kiingereza.
Aha.
Ndo tumesoma na nini? Na Kifaransa.
Aha.
Alafu mwalimu amesema hivi. Mwalimu amesema hivi. Uninunulie daftari la vyumba vyumba.
Basi ujue huyu mtoto mwema. Mtoto ambaye si mwema, yeye utamjua pale wanapofika wageni. Na wakati huo mtoto huyo ameshakula chakula, wageni wakafika pale, dakika mbili zilizopita tu amekula chakula, lakini wageni wamefika pale wamewekewa chakula. Mtoto ambaye si mwema utamwona anaanza kupita pita, kumbe anataka chakula. Lakini huyu mtoto Vizuri, ana akili kupita hata yule wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ana uwezo wa kumconvince mtu na kumpa kile anachotaka. Sasa hebu angalia mbinu anazofanya hapa ili apate hiki chakula anachokula mgeni. Anaanza kupita.
Nda ndi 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 nda ndi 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 ndi.
Mgeni anakula tu, amwangalie. Anaona huyu mgeni anigei chakula tu, anaanza tena.
Nda ndi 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 ndi. Mimi hapa nimeshiba. Nimeshiba kabisa. Nimeshiba shiba.
Kumbe anataka. Mgeni naye hataki, angalie kushoto wala kulia, wala kuonea huruma mtoto yani.
Tunaendelea.
Anaona mtoto jamaa mgeni anigei tu, anatumia mbinu nyingine sasa.
Mimi hapa mama amenikataza nisile kwa watu. Kwa watu.
Kumbe anataka chakula. Mgeni naye ndio sijui alikuwa na njaa sana, anakula tu. Anaona huyu mgeni anigei chakula. Sasa anaweka gea ya nguvu kabisa. Mbinu ya tatu anatumia, anafanyaje? Anaanza sasa.
Unakula? Nakuuliza unakula?
Ndiyo, nakula.
Yaani ukishajibu hivyo tayari kosa, ushampa mwanya.
Ah, unakula nini hapa?
Chipsi kuku.
Ah, tamu eh?
Ndiyo.
Nakuuliza tamu.
Ndiyo, tamu.
Ah, hebu kwanza nionje.
Sasa hapa amekuja mgeni. Lakini kama hakuja mgeni, wewe ni wa ndani muomo unakula, yeye utamuona akikuona tu